Najua umeyafahamu mengi ambayo yamekuwa yakitrendi kwenye ukurasa wa Instagram na ukurasa wa mitandao ya kijamii, lakini hili litakustaajabisha kidogo kwa sababu unajua sasa hivi watu wamekuwa wanafunga sana ndoa na hatujajua kwa nini wanafanya hivyo. Kidogo baada ya Jux kufunga ndoa, lakini pia Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki pia wameweza kutangaza ndoa yao, lakini pia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu pia wameweza kusema kabla haijafika tarehe 1 watakuwa ni mume na mke, watakuwa wameshafanya ya kwao. Lakini tumeshangaa baada ya kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kumuona Juma Lokole ameposti picha yake yeye pamoja na mpenzi wake. Kama unamfahamu Juma Lokole ni mbea wa kule Instagram na hajawahi kumposti mpenzi wake yeyote yule. Sasa leo imetokea nini mpaka Juma Lokole ameweza kuposti na hajawahi kumposti? Tunakumbuka mwaka jana mwishoni aliweza kumposti mtoto wake na hakuweza kumposti mama wa mtoto. Nakumbuka miaka ya nyuma kidogo Juma Lokole pia alishawahi kuoa na hatukujua penzi lao lilifikia wapi au ndoa yao ilifika wapi. Lakini cha kushangaza today ameweza kuachia picha yake hiyo hapo akiwa amemshika mwanamama, lakini pia akiwa amemkumbatia kuonesha ishara ya upendo, lakini ameweza kuandika pale chini maneno machache yenye ujumbe mzito sana ambao ukiusoma huwezi kuongea chochote. Ameweza kuandika tarehe 22 mwezi wa pili 2025, akimaanisha mwaka huu, anasema tuseme ishara save the date. Akimaanisha hiyo siku ni siku maalum kabisa kwa ajili ya ndoa yake yeye mwenyewe. Na tunamfahamu Juma Lokole amekuwa na mafansi wengi sana kwenye ukurasa wa Instagram, umeona bana. Lakini pia ndugu zake, familia, watu ambao wanaishi nao vizuri hawakumwacha salama kule kwenye comment, pia waliweza kukomenti haya, umeona bana. Huyu anaitwa Rushaina amesema tutamchamba huyo dada kama unavyotuchambaga sisi, ngoja tuione sura, kwa sababu hakuoneshwa sura vizuri kabisa, umeona. Lakini Juma Lokole ameweza kureply na kusema na kuroga, umeona bana. Huyu anaitwa Kerry Mastori anasema Juma umeshindana na Hamisa, nipe mwaliko bana, umeona bwana. Lakini huyu anakwambia Scoopy Mwanga uje umchambe mke wangu, umeona bana, ameweza kujibu hivyo. Lakini Elizabeth Michael pia amesema bwana mimi sitaki bana, umeona. Lakini Lokole ameweza kusema jizo sound zitahusika, umeona bana. Kajala Frida pia amecomment hapa ya kwake, amesema Juma ukoje lakini wewe, umeona. Amesema nyumba naitaka ulioniambia, vitu kama hizo. Aristotle pia amesema da, maisha yanaenda kasi sana. Huyu anaitwa Kai Dubai amesema nimejikuta nimezubaa tu, sijui nimezubaa na nini. Mambo yamekuwa mengi. Lakini Platform Tanzania pia ameweza kusema hey, mbona mambo yamekuwa mengi Afra, shida ni nini jamani? Feti amesema ile mradi tu uharibu mambo ya watu, wewe kiboko sana, umeona. Kwa hii issue comment zinaonekana kama yani ameleta ushindani kati ya yeye na Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto na Aziz Ki ameweza kutangaza ndoa, basi na yeye ameweza kufanya hivyo ili kama komesha fulani, lakini hatujui kipi ambacho kita happen hiyo tarehe 22. Tumeambiwa tu save the date, kwa hiyo kikubwa ni kusubiri, subira unaambiwa yavuta heri. Mimi nikukaribishe tu, hii ni Ambwene Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia mambo mengi zaidi. Mimi naitwa Wizo wa Watu.